Karibu kwenye kipindi cha The Stream Show kinachokujia kila siku ya Jumamosi majira ni saa 10 kamili jioni. Uko na mimi Brother JV wa UoI Digital tukizidi kukupa story nzima kuhusiana na mziki wa Bongo Flava, lakini pia international story, au sio? Lakini kama unavyojua kwamba leo nipo katika pande za kitaa, nipo pande za Semtema tukizidi kukupa ripoti nzima ya kitaa, lakini leo nitakuwa na msanii wa mziki wa kizazi kipya, nitakuwa naye leo tukiwa tunazidi kubonga naye story moja mbili tatu, au sio bana? Yes, mtazamaji wa UoI Digital, kipindi hewani ni The Stream Show. Sasa leo ni kwamba tupo na msanii wa kizazi kipya ambaye atajitambulisha kwa majina yake. E bana, mambo vipi?
Fresh kabisa wangu, ni aje?
Umepoa?
Mna unyama mwanangu, Nyamwezi, si unajua.
Unyama? Yeah, sasa kama unavyojua kwamba tupo na mwanangu pale tukizidi kupiga story za hapa na pale, si ndio mwanangu Fizo?
Yeah, yeah. Yes, my man.
Yeah, sasa bwana, tunatamani kukujua, yani kwamba mtazamaji wetu pale alikuwa anatamani kujua jina lako ni nani?
Okay, kwa majina kamili naitwa Joel Emanuel Sika.
Yeah.
Katika jina la kutafutia chakula hivi kimziki naitwa Black Sika.
Black Sika.
Yeah.
Yes. E bana Fizo, mwanetu huyu hapa kapoa, au sio?
Niambie mkubwa. Yeah, nimepata.
Yeah, anasema
Black nani?
Naitwa Black Sika, Black Sika wanangu.
Black Sika.
Black Sika.
Yeah.
Yeah. Si unajua tena hata ukiangalia kala nini hivi.
Yeah, kweli kweli umetisha kinoma noma sana.
Yes, bwana Fizo, kama unavyoona ni kwamba mwamba tupo naye hapa, tumepoa naye, au sio?
Niambie mkubwa. Yeah.
Sasa atatupa story nzima kuhusiana na the way ambavyo anapush muziki wake namna gani vipi.
Yeah.
Yeah, hivyo. Sasa kwako wewe mwanangu una kitu gani hapo cha kuzungumza naye?
Kikubwa kwanza tuanze na issue kubwa ya yeye mwenyewe, tujue historia yake ya muziki toka ameanza mpaka sasa hivi ambapo yupo, tujue ya wapi ametoka na wapi anaelekea.
Yeah.
Umepata? So mnaitwa Black Sika, karibu sana mnaitwa. Yeah.
Asante, asante. In short, story yangu ya kimziki ni fupi, ni kwamba nimeanza mziki 2021.
21. Okay.
2021 baada ya kumaliza form 6 hivyo nikaenda kitaa, nikakutana na wanangu wanaimba hivyo nikakubali. Lakini kuna blaza wangu mmoja hivi anaitwa Mitnas Boy, ndo blaza ambaye ameniinspire mpaka leo niko hapa. Nilikuwa napenda blaza vile anavyoimba, anavyochana hivyo, nikamwambia blaza, mimi mwenyewe kuna kitu kidogo ninacho, basi kanipeleka studio kwa hivyo tukatoa ngoma ya kwanza hivyo kitaani watu wakakubali. Ndio safari ianza hivyo, in short ndio hivyo.
Okay.
Kwenye kipaji chako cha uimbaji ni kwamba wewe ulijijuaje sasa kwamba mimi sasa the way ambavyo nilivyo mpaka sasa naweza nikaitwa msanii?
Okay. Mimi nilijua kwamba uwezo wa kuimba ninao. Kwanza nilijua kwa sababu yani tangia nipo advance hivyo tuna na wanangu tunaimba, wanangu, Sika mwanangu unajua siku moja basi jaribu ingie studio ufanye kazi.
Yeah.
Basi ile watu wananiambia najua na mimi haina noma, ngoja kuna siku nitaingia nifanye kazi. Kweli nikafanya kazi ikawa hivyo, yani ndio hivyo safari ikaanza.
Ikaanza.
Okay.
Na what if kwenye changamoto, au sio?
Yeah, lazima tujue nini anapitia.
Yeah, kwenye muziki siku zote hakukosi changamoto, au sio?
Yeah, okay. Ni kweli kweli.
Mwanetu Sika, tunatamani kujua kwamba changamoto zipi ambazo maybe unazipitia katika muziki wako.
In short changamoto ni nyingi. Muziki wa kizazi kipya una changamoto nyingi sana, changamoto ni nyingi. Lakini kwa mimi changamoto ambayo napitia ya kwanza kabisa ni changamoto ya kiuchumi.
Swala pesa.
Pesa, pesa, pesa. Unajua?
Nakubali, naelewa mtu wetu, naelewa.
Hii hapo inasumbua mwanangu, mpaka ujichange ndio uingie studio hivyo ukashuti. Kwa hela ndio tatizo.
Changamoto kama hizo. Sasa nilikuwa natamani kujua ni kwamba hizo changamoto ambazo unakuwa unazipitia unazitatuaje?
Changamoto nazozipitia kwa mimi waga nazitatua tu kwa sababu najua napambana, sina mtu wa kunisponsor sasa hivi, napambana, natafuta hela hivyo naenda studio. Kwa hiyo waga najipambania mimi mwenyewe, si unajua mwanangu, najipambania hivyo. Naenda labda kunaweza kuwa mishe wapi huko akaniita shikaji kundaka, nikasaidia kujenga, nikapata hela, naingia studio natoa kazi hivyo yani. Kwa hiyo najipambania, ndio changamoto natatua hivyo.
Unyama sana, unyama sana.
Lakini pia mwanetu hapo isikia.
Ah.
Tuamini kwamba swala la muziki kuna mtu unaangalia mbele kama modo. Role model wako wewe nani katika swala la muziki, huu muziki ambao maybe wewe ni Jux, unamwangalia labda Marioo, Alikiba, Diamond Platnumz labda, au nani ambao unamwangalia zaidi?
In short mi kwa hapa Bongo, role model wangu mimi namkubali sana Marioo, yani namfuatilia sana Marioo.
Yeah. Marioo. Yeah, mzee wa badi.
Badi, si unajua Unyamwezi mwanangu.
Namkubali kinoma sana.
Eh bana, kuna swali moja la kizushi sana nataka nimuulize mwanangu hapa, au sio?
Yeah.
Wasanii wengi sana wa mziki wa Bongo Flava, wengi wao sana wanatoboa kwa kutumia kiki, au sio?
Okay. Yeah. Kiki. Yeah.
Kwamba yani yeye kiki ndio inatumika katika kupush mziki wa msanii, si ndio?
Sure. Muziki wake, yeah, oh yeah.
Sasa wewe bwana, au sio? Una kitu gani ambacho labda kinaweza kusema kwamba labda hichi kinaweza kaupush mziki wangu, achana na kiki?
Kwanza mimi kama mimi siamini katika kiki, naamini na kiki, yani naamini kwa kile kitu ambacho ninacho.
Kwa jamaa anajikubali mwenyewe wala sio?
Najikubali mwenyewe, kiki ya nini mimi naweza, unaona? Kwa hiyo naamini tu kupitia mimi na vitu vyangu nilivyo navyo tatoboa, siwezi nikatumia kiki, sio mimi naona so fresh.
Yeah.
Game so hivyo, unajua?
Yeah, mnato umesha sana sana sana. Basi.
Kweli.
Sasa nataka kujua kidogo tofauti na issue za muziki nini pia kitu kingine unafanya ni kitu gani pia unafanya?
Sasa
Okay, tofauti na issue za kimuziki.
Yeah.
Mimi nasoma.
Pia waombi wanafunzi pia.
Nasoma mwalimu, nasomea walimu, nasomea walimu.
Wewe teacher. Sasa isije kama ile issue ile ya Timbulo teacher, Timbulo alafu tunakutana mwanamuziki eh?
au mwana FA
Amna.
Mwana FA unazijua vitu.
mbunge huko sema so mbaya.
Alafu tuna mwanamuziki. Sio mbaya.
So mbaya. Eh bwana, tunaku appreciate sana mwanangu, manake unyama ni mwingi, au sio?
Sawa.
Au.
Sasa ni kwamba tumekuona kwamba tunajua kwamba wewe ni mwanamuziki, na vipi katika mitandao labda ya YouTube, labda umeachilia ngoma namna gani vipi?
Katika mitandao ya kijamii na platform zote za kimuziki nimeachia ngoma zangu. Sasa YouTube. Yeah, natumia jina Black Sika pale.
Sika.
Ngoma zangu ziko pale, nimerelease mizigo kama mitatu hivi. Kwa kuna ngoma inakuja, bonge la ngoma. Taisikia nyewe wenyewe.
Ipo inakuja sio muda.
Suni, yani suni ipo njiani, yani ndo wanaipika, si unajua tena jiko tena.
Au sio?
Hivyo.
Unaipika mwenyewe unapikiwa?
Napikiwa kaka.
Unapikiwa?
Sasa kubali.
Napikiwa mwana.
Sasa
Ah, yani kwamba nazungumzia kwamba unapikiwa kuandikiwa au inakuwaje?
Amna, nagongewa biti.
andika
Ah.
Mimi nachola mwenyewe.
Eh bana, ni
wewe mwenyewe andika mwenyewe.
Mimi naandika mwenyewe mwanangu.
unyama sana, ni unyama sana, ni unyama sana tukiwazidi kupiga story na mwanetu Sika kutoka pande za Semtema, au sio? Sasa mwanetu Sika tumepiga sana story, au sio? Wanasema kwamba sometimes maneno yawe machache afu kazi iwe kubwa. Tumekusikiza sana na umesema kwamba umeachilia ngoma tatu, sio? Sasa tulikuwa tunatamani kidogo tupate kionjo kidogo.
Yeah. Vitu fulani, melody.
Kionjo fulani hivi, yani kwamba tujue melody yako the way ambavyo unaachilia kazi zako, sio?
Yeah, melody zako zikoje nini watu wajue.
Uhakika.
Kwa hiyo tunaweza tukapata kidogo. Eh bana, ngoja nijiweke sawa kabisa.
Wangesema chagua cha kumpa hii dunia ningempa ni wa thamani kwangu, tazaje kumtupa na enjoy tu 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 kanichora
Black Sika.
kanasema sika tu oh.
Kwake mimi mnyonge zuzu, sina mbinu kama bubu, hivi nilimwata juju.
Eh bana, eh bana, ni unyama sana.
Ah, jamaa noma si, jamaa ujao.
Hivyo.
Eh mwanangu, unasikiliza, sikiliza nikwambie kitu mwanangu Sika, au sio? Si ndio mwanangu Fadhili?
Nakubali kinoma si. Jamaa na melody ya kutosha.
Ah, yani iko hivi, mshikaji fulani, unajua mimi sikiza nikwambie, mimi ni shabiki sana wa melody, au sio?
Nakubali.
Na siku zote kwenye mziki ukishamsikiza tu the way mtu anapoanza tu na mpaka anapomaliza ndipo unapogundua kwamba mshikaji ana talent. Eh bana, umebarikiwa sana talent ya kuimba, au sio?
Yes.
Mimi sio mnafiki namna gani vipi, lakini ni kwamba huyu jamaa simuoni hapa mwanangu, au unasemaje?
Sikia bazajiwe.
Yeah.
Labda nitakujua kidogo mapokezi kule kwa mashabiki mtaani yakoje? Sababu hii melody ni hatari mwana, tunaona eh. Sasa tuambie labda mapokezi yake yakoje kwa wana huko mtaani.
In short wana wanapokea vizuri kazi, wanasupport kazi, wananihimiza niendelee kupambana hivyo.
Wote kazi.
E bana, tumalize na swali la mwisho kabisa hapa kutoka kwa mwanetu Sika. Ni kwamba kwenye mziki kuna ile dhana ya kwamba mtu unavyoanza mtu anakuwa anakuponda kinoma, anakuambia wewe hapana, hujui chochote. Mwanangu bora ukafanyaje, namna gani vipi?
Bolo kalime huko.
Bora ukalime. Sasa kwako wewe Sika, hujawahi kukutana na vitu kama hivyo,
Ipo mbona mara nyingi mwanangu, mara nyingi, mara nyingi.
Yeah, sure, yeah.
au sio?
Au mambo yapo tu, yani hapo hakika ni hapo.
Okay, sasa mwanetu Sika, ni kwamba tulikuwa tunatamani kujua ni kwamba umesema kwamba wewe pia ni Wanafunzi, au sio?
Teacher.
Sasa na pia ni teacher.
Yeah, teacher.
Teacher wa wanafunzi, sio?
Teacher wa wanafunzi.
Kwa maana yake huyo anaweza akawa ni teacher wa mwanafunzi lakini pia teacher wa muziki.
Yeah. Hey.
Sasa nilikuwa nataka nijue kwamba mgawanyo sasa wa shule pamoja na muziki. Kwako wewe umekaaje?
In short mi mambo yangu nayapangilia vizuri. Napangilia vizuri. Ikifika muda wa kusoma ni muda wa kusoma.
Yeah.
Muda wa kwenda studio ni muda wa kwenda studio. Ndio maana ukicheki kazi zangu nyingi waga naachia ile likizo, nikienda field hapo ndo naachia nini kazi. Kwa hiyo sipendi yani kwamba nasoma au naingia studio hapo hapo. Yaani kuna arrangement ya ratiba, ni in short ndio hivyo, nimejipangilia ratiba yangu. Kwa mwaka nataka nifanye vitu vingapi kwa muda gani hivyo.
Yeah. Na kwenye mitandao ya kijamii ndo tunaweza kusema tunakupata kama nani?
Okay. YouTube na unanipata kwa jina la Black Sika. Facebook unanipata kwa jina la Joe Kebe na Insta natumia jina la Joe Kebe.
Haya, bwana, ni kwamba tumekusikiliza sasa. Kwako wewe unawaambia nini mashabiki zako?
Okay. Mimi mashabiki kwanza naomba waendelee kunisupport hivyo, yani waendelee kunisupport. Yaani ndio hicho tunachoomba kwa sababu mimi naamini kitu kimoja sawa. Katika maisha hata kama unajua ila bila support huwezi kufika popote.
Huwezi kufika popote.
Bila support huwezi kufika popote. Hivyo. Kwa hiyo naombeni mashabiki zangu wanaonisikiliza hivyo waendelee kunisupport ila mimi niende nifike mbele. Yaani hivyo tu.
Ni unyama sana, ni unyama sana. Au sio mwana tufize?
Yeah, ni kweli kweli.
Sasa from the beginning mpaka sasa ni kwamba ulikuwa nami brother JV, lakini pia sikuwa peke yangu, nipo na mkali wa hizi kazi mwanetu hapo, au sio eh?
Yeah, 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 yeah. Yeah.
Anajiita Fadhili kutokea ndani ya the campus, ndani ya the University of Iringa. Sasa kama unavyojua kibongo bongo, ulikuwa nami brother JV na mwanetu Fizo hapo, tukizidi kusongesha gurudumu la burudani. Tulikuwa na msanii hapa, au sio? Lakini kwenye international story ni kwamba utakuwa na the man himself Foggo Fogo, atakupa ripoti nzima kuhusiana na international story. Bana, chao chao.
Hello my beautiful people, it's another beautiful day. I go by the name FOGGO Fog once again kwenye recap of the stream show. Na endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter @UoI Digital. Vile vile endelea kusubscribe pale kwenye YouTube channel kwa kuendelea kupata information mbalimbali katika entertainment shows. Tukianzia Kimarekani ambapo kwa miaka kadhaa raia walikuwa hawana doubt kuhusiana na kundi la Migos, tukiamini kuwa wale jamaa ni familia moja, lakini haipo hivyo. Iko vipi sasa kwamba kundi la Migos, yani Quavo, Takeoff pamoja na Offset, tunajua kwamba hawa jamaa wao wameishi kama family, lakini vile vile walikuwa wana uhusiano wa kifamily. Tunakumbuka kwamba Offset yeye ni cousin wa Quavo, lakini Takeoff yeye ni nephew wa Quavo, lakini haipo hivyo. Iko vipi? Endelea kunisikiliza What's Popping. Tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka huu kulifanyika exclusive interview nchini Marekani inaitwa Interview with Farid. Tarehe hiyo mwanet Offset alikuwa akifanyiwa hiyo interview na alikuwa akiulizwa maswali tofauti tofauti kuhusiana na maisha yake pamoja na hustling zake za muziki zilikoanzia mpaka hapo, vipi kuhusiana na kundi la Migos. Jamaa alifunguka mambo mengi sana ambayo wengi hatukuyafahamu. Sasa katika interview hiyo, the story ni kwamba ilitokea sitofahamu kwa watu ni mara baada ya jamaa Offset kuulizwa kwamba je, kama alikuwa na uhusiano wa kindugu, yani related blood kabisa, kwamba toka nitoke Quavo, Offset na yeye wana uhusiano wa ndugu, lakini jamaa kasema kwamba hana undugu wowote na jamaa hao, ila yeye na Quavo walikutana shuleni tu na kufahamiana na kuanza kuimba kwa pamoja, lakini vile vile akisema kwamba Quavo na Takeoff ndio wa ndugu, ambapo Takeoff ni mpwa wa Quavo, hivyo yeye na hao jamaa hana undugu wowote, ila aliishi nao kama family, kama ni kundi la muziki. Hivyo ilivyokuja kutokea sitofahamu katika kundi hilo, and that's why yeye akaamua tu kusign out, kwa sababu ilikuwa hana kitu cha kupoteza, kwa sababu yeye wale sio family, sio ndugu wala na vitu kama hivyo, kwa ana uwezo kuendelea kutafuta maisha yake pembeni. Lakini akaja kuulizwa vipi kuhusiana na tattoo ambayo anaendelea kuzichora katika mwili wake ambazo ni za Takeoff ambaye alipigwa risasi miezi kadhaa iliyopita. Alisema kwamba Takeoff ni mwanangu, Quavo ni mwanangu ambao tumefanya kazi kwenye kundi moja, hivyo mimi sitoshindwa kuendelea kutoa appreciation kwa hawa jamaa. On the other hand, baada ya kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanetu Pardison Fontaine zaidi ya miaka miwili na kuhusishwa kupigwa risasi na Tory Lanez, Bidada Megan Thee Stallion kaona isiwe shida, acha jitafutie chaka lake. Ni mara baada ya kuwa anahusishwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na chezaji la Ubelgiji Romelu Lukaku. Tarehe 30 mwezi wa 5 2023, wawili hao wameonekana pamoja kwenye harusi ya mchezaji wa Inter Milan Lautaro Martinez, ambapo walihudhuria na kuonekana wakishaini kwa pamoja katika viunga vya Italia. Na ikumbuka wawili hao wako chini ya management ya Roc Nation ambayo CEO wake ni Jay-Z. Na stori ambazo zipo kwenye mitandao ya kipaparazi, Megan bana huwa anahudhuria sana game za Inter Milan ili kumuona Lukaku ambaye ndio baby boy wake in town, inasemekana, lakini haiko verified. Vile vile wawili hao wote wako single, ni mara baada naye Romelu Lukaku Bolingoli baada ya kuwa ame break up na girlfriend wake ambapo alikuwa ameishi naye kwa miaka 5. Hivyo Lukaku yuko single, Megan Thee Stallion wako single, vile vile wako kwenye management moja ya Jay-Z Roc Nation. Hivyo je, wana ukaribu ambao watu wanashindwa kuelezea huo ukaribu umetokea wapi, lakini inasemekana kwamba wana uhusiano wa kimapenzi kwa sababu Megan Thee Stallion huwa anaonekana sana kwenye nchi ya Italy kwenda kuangalia game za Romelu Lukaku ambazo anakuwa anacheza katika game za Inter Milan. Mimi nasema sina la ziada. Naitwa FOGGO Fogo IG pale natumia Fogo_mob, Twitter Fogo presenter Release wa Release. Mimi nasema till next time, bye bye.